Yes, final tuko na CEO wa Room of Jeans, na leo kama unavyofahamu pia bwana, Room of Jeans kutoka hapa headquarter wanatoa ajira kwa vijana wengi ambao pia wameweza kukusanyikana hapa, lakini pia kuna vitu vingi sana. By the way, leo ni exclusive kwa mara ya kwanza leo tumekutana pia na CEO. CEO, inakuwaje?
Poa poa.
Uko fresh?
Mungu anasaidia.
Hongera sana mzee wangu, hii ni kitu kikubwa sana na wakati unanipigia simu nilijua ni kawaida, ni kitu ambacho pia kimekuwa kumbe ni kikubwa, watu wamejitokeza kwa wingi sana mzee wangu.
Yeah. Ujue watu hawana ajira bro. Watu hawana ajira. Kwa tunajitahidi
Sauti kidogo.
kuzitoa kutokana na kile ambacho Mwenyezi Mungu katujalia.
Okay.
Kwa nadhani ungeshatokea asubuhi hapo watu walikuwa wengi sana. Lakini ndio kama hivyo bado tunaendelea kuangalia ili tuweze kutoa huduma bora kwa watu kwa ujumla.
Okay, sawa, kwa sababu mimi nimechelewa kwa haraka haraka tu, asubuhi hali ilikuwaje? Ni palikuwa imefunika kwa asilimia ngapi? Yaani watu walikuwa zaidi ya 200, 300, 400 ama?
Watu walizidi, watu walikuwa almost kwenye watu kama 500 hivi, na I think sasa hivi ndio kidogo watu wamepungua, na pia jua ni kali sana.
Okay.
Yeah.
Room of Jeans ziko nyingi sana na hii ni headquarters, ndio?
Yeah.
Na tuna Kinondoni hapa ziko mbili, ambapo ile dukani na hii ni headquarters pia tuna Makumbusho, si ndio? Eh?
Ndio, yeah. Ziko Kinondoni, iko hapo chini, nyingine iko Makumbusho na soon tunaenda kufungua Tabata na Sinza.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hapa itakuwa ni nini? Kwa sababu naona usaili unafanyikia hapa, itakuwa ni nini?
Hapa ndo makao makuu, yani ofisi deals zote za jinsi zitafanyika hapa, mizigo yote ya jumla wateja watakuwa wanakuja kuchukulia hapa. Yeah.
Okay.
Bro, kwanza hongera kwa sababu pia unatoa fursa kwa vijana.
Asante.
Unajua ajira sasa hivi ngumu sana. Tuambie wewe, kuita vijana ajira kwa ajili ya kufanya kazi na wewe, nini ambacho unazingatia na unawapima vipi watu ambao ni wamekamilika kufanya kazi na wewe?
Mi pia nilikuwa nimeajiriwa. Mi pia nilikuwa nimeajiriwa na nazingatia vitu vingi sana. Moja wapo ambacho nazingatia, kwa sababu sisi tunauza jinsi za vijana. Kwa kama tunauza jinsi za vijana, inamaanisha kitu cha kwanza tunaangalia muonekano, cha pili the way anavyoweza kuzungumza na mtu. Ndio vitu ambavyo tunakuwa tunavizingatia sana.
Okay. Nataka kujua baada ya kutangaza ajira kwako imekuwaje reaction ya watu mtandaoni kukupigia? Tueleze uhalisia ambao ulikuwepo baada ya kutangaza.
Watu ni wengi sana, watu ni wengi sana kama mnavyoona. In short watu hawana kazi. Yaani kazi imekuwa ni ngumu sana hapa Tanzania. Kwa mtu alipokuwa ameona fursa, na mimi nimefanya kwa ajili ya fursa, kwa ajili ya kutoa kwa wananchi wa Tanzania.
Okay.
Kwa sababu kama mimi nilikuwa na uwezo hata kuuza fomu, lakini kwa nini sikutaka kuuza fomu? Kwa sababu naamini kwenye kusaidia vijana ili waweze kusongesha gurudumu letu kwa pamoja.
Okay.
Ni kizazi cha baadaye ambacho kinaandaliwa. Leo nimepata mimi, kesho watatoka wengine ndani ya kampuni wataweza kuajiri watu wengine, kwa sababu hata mimi pia nilikuwa nimeajiriwa mahali kuweza kufika hapa.
Exactly. Okay. Sawa. Lengo ni unatafuta wafanyakazi wangapi?
Wafanyakazi, nahitaji wafanyakazi 15.
15.
Yeah.
Wamekuja watu wangapi? Ongea ukweli.
Wamekuja watu wengi, almost hata 500 wamefika.
Kama ngapi? Eh?
Watu 500 wamefika.
Ni watu 500.
Yeah.
Wanatafuta watu 10?
15.
Hebu eleza eh.
Lakini issue iko hivi, idadi kamili ya watu ambao nawahitaji mimi haiwi kigezo cha kuwazuia watu wengine wasiweze kufika. Let's say naweza nikasema kweli nahitaji watu 15, lakini watu wamefika. Nimeweza kupata hata watu 40 au watu 30. Maana yake nini? Maana yake tunachokifanya ni kwamba tunawachukua wale 30, tunachukua 15 tunaowahitaji, alafu hao 15 wengine tunaweka pending. Katika wale watu 15 ambao tutakuwa tumewapata, ambao watakuwa wanazingua, hawaendi vile ambavyo sisi tunataka, tunatoa, tuna replace mtu mwingine.
Na replace. Okay. Demand ilikuwa ni ndogo lakini watu wamekuja ni wengi sana. Hao wengine wewe unawasaidiaje ili wao pia wasikate tamaa waendelee kupambana kwenye kazi?
Kuna kauli moja ashakusemaga Roma, watu wanakufa na ndoto. Kuna watu pale wana idea zao. Kuna kijana mmoja nimetoka kuzungumza naye pale, kaniletea idea. So lazima kila mtu aajiriwe. Kuna mwingine ana idea yake ambayo ukimshika mkono huwezi kuingia kwenye mkumbo wa kuajiriwa, atataka uweze kumsaidia ili aweze kufikia yale malengo yake. So nawapa nafasi pia vijana kuzungumza nao. Sometimes juzi mlio hata kuinvest hela kwa kijana mwingine ambaye aliniletea idea, nikakaa nikaisikiza, ambayo inanipa mimi benefit na yeye anapata benefit kidogo, wote tukafanya kazi.
Sawa. Wewe unatangaza ajira, hakuna wafanyakazi au ulikuwa unatafuta watu wa namna gani?
Wafanyakazi nilikuwa ninao, ila hii branch ni mpya. Kwa hiyo hii hapa haina watu.
Ah,
Kwa ndio maana watu nao wahitaji. Kwa hiyo hata nikifungua tena branch nyingine, nimesha nitahitaji tena watu wengine. Kwa hiyo ninatoa ajira kutokana na The way Mwenyezi Mungu anavyozidi kunibariki na pale ndo napoweza kujikuna napoweza.
okay. Sawa, kwanza hongera sana. Wewe ni CEO, umechukua tuzo ya CEO mpya, right?
Yeah.
Young CEO. Wewe tueleze kidogo baba, mchuano ulikuwaje, mpambano mpaka kushinda, umepiga mbweta sana kwenda kwa waganga mpaka uondoka na tuzo hiyo nasikia.
Yeah. Hapana, marketing ni strategy na nadhani waliangalia vitu vingi. Moja wapo ya kitu ambacho waliangalia ni branding. Room of Jeans ina muda mchache sana sokoni. Yaani ni brand ambayo ipo ina kama mwaka mmoja au miwili na sokoni. Lakini imekuja ku take over kutokana na nini? Kutokana na mfumo ambao mimi nimekuja nao, the way investment yangu ya matangazo ambayo naifanya. Nimeweka hela nyingi. Unaweza ukaichukulia brand ni masiara, ila ni pesa nyingi sana nimeitumia.
Umechukua shilingi ngapi? Kama ngapi?
Nyingi, nyingi. Pesa nilotumia ni nyingi. Pesa ambayo nimetumia ilipopotea ni kwenye stock na kwenye matangazo.
Kama Actually kama yani approximation kama milioni mia ngapi?
Sasa hiyo sijakaa na wasibu. Nitakaa na wasibu kumuuliza ni kiasi gani cha pesa kilichotumika kwenye kampuni.
Okay, sawa. Tuambie tuzo ya kuwa Young CEO kwako inakupush vipi?
Inanipush, imeniongezea motisha kwa watu, imeniongezea trust pia kwa baadhi ya makampuni ambao walikuwa wanasumbua kidogo kufanya kazi, kwa sababu sisi vijana tuna makosa mengi sana ambayo tunayafanya kuliko na uhalisia wetu sisi. So mtu akikuona wewe kijana kutaka kukuamini inakuwa ni ngumu sana.
Yeah.
Kidogo ile tuzo wakaona kwamba this guy tunaweza tukamwamini.
Sawa. Moja ya watu ambao wanalaumiwa sana Tanzania biashara za nguo hizi ni kuuza midosho. Midosho ni mingi sana kuliko vitu vyenyewe. Alafu ukija huku nyinyi mnasema ni OG na vitu kama hivyo. Hii kwenu nyinyi mmejipangaje kama wafanyabiashara, watu waendelee kupata vitu ambao ni original tofauti na midosho ambayo nyinyi mnadaiwa kuuza?
Okay. Issue iko hivi. Kila kitu ni quality. Na ukiona kitu nakisema wewe Armando ni mdosho, kuna mtu mwingine kwake sio mdosho. Sisi jinsi tunauza shilingi 10,000. Kuna mtu mwingine kwake 10,000 bado ni pesa nyingi sana. Sasa inakuwaje? Tunachofanya ni nini? Tunachofanya ni kwamba tunauza kutokana na ile pesa ambayo tumekuwekea. Ya let's say hii jinsi ukiona unauzia 10,000 na quality yake ni 10,000 ndio unavyo deserve. Hatuwezi kukuuzia kitu ambacho akideserve na ile quality.
Yep.
Ushafahamu? Ukiona kitu kinauzwa shilingi 25,000 ndio kina deserve kuuzwa hivyo. Ila niamini mimi ninachokwambia Elman. Kuna cargo, kuna jinsi hivi zinaitwa cargo pants. Cargo pants moja kati ya jinsi ziko trend. Tanzania nzima hakuna mtu anauza jinsi bei za cargo pants bei rahisi kama mimi.
Okay.
Watu wanaziuza 35,000, 60,000, 70,000, 80,000. Ila ukija Room of Jeans unazikuta kwa shilingi 25,000.
Okay.
Maana yake nini? Maana yake mimi naenda kuzipakua China kwenyewe. Naenda mimi nafuata mzigo mwenyewe. Ninapokwenda kufuata na useparate. Na uweka hapa hii nitauza kiasi hiki, nitauza kiasi hiki kutokana na quality yake. Kwa ukiona mtu analalamika, anakwambia jinsi zako au nguo zako au product yako unauza sio quality, huyo sio mteja wako.
Okay.
Mteja wako mwenyewe ambaye umemtarget ni lazima atafika tu sehemu husika na kwenye quality yake ataiafford.
Sawa, maduka ya kuuza nguo ni mengi sana. Labda utofauti wako wewe na wengine ni yapi? Sababu bei naona sio kwamba zinatofautiana.
Room of Jeans the best. Kwa nini nakwambia the best? Kwa sababu mimi before ya kufungua Room of Jeans nilikuwa nimeajiriwa mahali. Mimi nilikuwa nimeajiriwa kabisa. Na nilikuwa nafanya kazi hiyo.
Na huyo bosi alikuwa anauza nguo pia.
Naye bosi alikuwa anauza nguo hivyo hivyo.
Kwa hiyo ukachukua experience.
Mimi nimepata experience kwa sababu kitu ambacho nakwambia, education ni better than money.
Alright.
Ila experience better than education. Chukua hii mimi nakupa. Mimi hapa mtu wa marketing ukimleta kwangu, kasomea marketing miaka 4.
Huo ni msemo mpya.
Na mimi hapa ambaye sijasoma market, mimi sijasomea market kabisa, ila najua market in and out. Yaani najua jinsi ya kuingia sokoni, najua nini cha kufanya ili niweze kuliteka soko. Kwa nilivyokuja kupataga experience nilikotoka, nilikuwa najua wapi naenda, nini nafanya na wapi hapa nilipo hata robo sijafika. Sasa kama mnaweza kunilaumu tena hata hapa robo sijafika, basi hiyo itakuwa da
Target ni nini kwenye biashara yako ya nguo?
kuuzia Afrika nzima jinsi. Kuiuzia Afrika nzima. Hiyo ndo target yangu.
Sure.
Nawapa mwaka mmoja na miezi 6. Chukua hii. Tarehe ngapi? 14. Mwezi wa pili. Mwakani mwezi wa pili rudi hapa. Tutafanya interview nyingine. Na kupromise hivi.
Okay. All the best bro. Na chochote cha kumalizana tu?
Thanks so much bro. Of Jeans. Super brand.
The best, au sio?
Yeah.
Nakubali.
Nishawishi sasa hapa nimefika sasa hapa ndo Room of Jeans kwa mara ya kwanza. Nataka kununua jeans kama jeans sijaielewa hivi afu nataka kuondoka, nishawishi.
Karibu. Umependa jinsi gani kwanza? Boyfriend, umependa jinsi ya kuchanika au umependa jinsi gani?
Okay.
Yeah.
Hapo
Hilo ni swali la kwanza. Kwa wewe ukivaa short pants unapendeza na raba unapendeza na hiyo jinsi ulioichagua ni nzuri.
Naelewa? Nitakupunguzia bei, naomba uniungishe.
Okay.
Yes.
Uko vizuri, umejipata. Okay, sawa.
Asante.
Pamoja na kwamba umetoka umesema Sinza, si ndio?
Sinza, yes, yes.
Okay. Sawa, Sinza kuna maduka mengi sana ya nguo. Kwani ungesingeomba labda kule ajira na nini na umekuja Kinondoni?
Ajira ni ngumu kupatikana. Watu saizi hawatoi nafasi za kazi. Kwanza kazi ni connection. Yaani sasa hivi kupata kazi tu ni connection. Hata kama ni dukani, hata kama wapi, uwe umesoma uwe hujasoma. Hapa wapo watu ambao wamesoma, wapo ambao hawajasoma. Huo ni kazi kupata. Unaposikia kazi, unakuja kujaribu sehemu husika. Hata kama ingekuwa Gongo la Mboto ningeenda. Huwezi jua bahati yangu maybe ni leo. Yeah.
Wanasemaga kwamba ili upewe ajira sehemu au kwenye kampuni yoyote lazima umefanya kazi mahali. Sawa, umesema umefanya baadhi ya sehemu, si ndio?
Yes. Ndio.
Kwa mfano ikitokea labda let's say umefanya kazi somewhere, wakampigia Room of Jeans akasema bana, huyu mtu bana sio mwadilifu kazini, alishazingua hapa.
Ah, hapana. Sehemu ambazo nimefanya kazi, watu ambao nimefanya nao kazi, nimeishi nao vizuri, nimefanya nao kazi kwa uaminifu sana wa hali ya juu.
Uliacha, uliachishwa?
Hapana, ni kutokana na mtu anafunga ofisi, biashara hamna. Kwa nafanya kazi pale Mwenge, kama ulisikia maduka yaliungua pia. Yeah. Kwa hiyo watu wanafunga ofisi kutokana na changamoto zao, lakini sio kwamba ni wafanya biashara nini waajiriwa tunakuwa tunazingua. No.
Kuna brother mmoja kati napiga naye interview pale, ama nilikuwa napiga naye story, nilimuuliza kwa mfano ikitokea Room of Jeans anataka kukuajiri, akakuuliza mtaji, amini mshahara unataka kulipwa kiasi gani? Ameniambia yeye anataka kulipwa 500,000. Wewe unataka kulipwa kiasi gani?
Ah, hapana, mimi mshahara siwezi kumpangia mtu. Yeye alichokipanga ataniambia, atanipa ofa yake na mimi nitaangalia kama inanifaa au hainifai. Lakini swala la kupanga mshahara kwangu ni hapana. Yeah.
Na akili kubwa sana. Ile swali la mtego by the way, naye amejibu kama ambavyo wewe umejibu. Mimi nataka nikutege nikuone akili zako ziko sawa ama ni
No, siwezi kujibu, siwezi kumpangia mtu mshahara.
Okay.
Yes.
Bidada mambo. Dada mambo, huyu anataka kuajiriwa Room of Jeans, alafu anaona aibu. Mteja akija inakuwaje? Dada. Yaani hapa tu kwenye interview tayari umeshafeli. Kwenye interview hapa tayari umeshafeli. Haina noma.
Kutoka siku hadi siku, na of course ni moja kati ya kampuni ambazo zinafanya vizuri sana kwa Tanzania kwa sasa. Yaani inauza fresh sana, yani nahisi number one room, I mean number one store ambayo inaweza kaa inasambaza jinzi kwa sasa kuliko sehemu yoyote ile.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuambie leo umekuja kufanya nini wewe hapa? Kwa mtu ambaye pia labda mara ya kwanza anaangalia sasa hivi exclusive interview.
Leo ni siku ya usaili, ilitolewa tangazo la ajira kwenye kategori mbalimbali. Kwa hiyo watu wote waliokuja hapa ni kwa lengo la kufanya usaili, kuangalia kama fursa zilizopo unafaa katika fursa ipi, na kategori ziko tofauti. Kwa hiyo nahisi kila mtu amekuja hapa na kategori yake ambayo yeye anawishi angeipata na kufanyia kazi nayo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa wewe ambayo category umeiangalia baada ya kuona ile tangazo, sehemu gani ambayo pia inakufiti zaidi, na je, umepata nafasi kwa ajili ya kuingia kwenye usaili tayari?
Usaili bado sijaingia, ila kwa kategori nilizoziona pale ziko karibia 4, ila kwa mimi nilioiona zaidi na ambayo na pia naipenda ni staff sales.
Okay.
Yeah, staff sales ni moja ya kategori ambayo mimi inanivutia sana.
Staff sales, kwa mfano labda let's say itokee Room of Jeans wamekupa nafasi kwenye staff sales, kitu gani ambacho pia umepanga kwenda kufanya mapinduzi kwa upande wa Room of Jeans?
Kiukweli unapofanya kategori au kitu ambacho unakipenda cha kwanza wewe, naamini mara nyingi sana matokeo yanakuwa mazuri sana. Kwa hiyo kwa Room of Jeans kiukweli ni kategori ambayo nahisi nitafanya makubwa sana. Siwezi niingia sana kwa sababu bado sijaingia kazini, ila nitakapokuwa kazini tayari naamini naenda kufanya vitu sana vikubwa, kwa sababu sales sio mara ya kwanza kuifanya. Nimesha kufanya sales na baadhi ya kampuni, ila ilifika muda na mkataba kutokana na mambo mbalimbali nikaterminate, ila naamini kwa sasa nikipata nafasi hii naweza kufanya makubwa sana, na kwa sababu sales pia ni kitu ambacho ninachokipenda, naamini vitu vikubwa vinaenda kufanyika sana.
Okay.
Yeah.
Ikitokea labda let's say umeajiriwa Room of Jeans, unatamani pia CEO wa Room of Jeans akulipe shilingi ngapi?
Unajua swala la mshahara bwana, siku zote ni makubaliano kati ya mfanyakazi na kampuni. Ukiwa bado hujaingia rasmi kwenye kampuni, huwa inaleta mkanganyiko kidogo kwenye kutaja mshahara, kwa sababu kampuni inakutegemea wewe kuingizia kitu. Ukishakuwa na mchango kwenye kampuni, ni rahisi sana pia wewe kumention mshahara kiasi gani unataka, si ndio?
Ila kwa sasa naamini kwamba Room of Jeans ni kampuni nzuri, ina viongozi wazuri, wanafanya kazi nzuri, hata wafanyakazi wao pia ukiwa kwenye furaha. Hiyo inaashiria kwamba wanalipwa kiwango ambacho kina support maisha yake na kufanya kazi endelee kuwa mzuri. Kwa hiyo naamini hata kama atasema kiasi gani exactly siwezi nikasema, lakini naamini kiasi ambacho kampuni imeweka kama mfanyakazi tokaanza naye leo ni amount hii, basi mimi niko nao sawa. Itakapokuwa inaendelea kutokana na impact itakayoleta kwenye kampuni.